Ruto is an animal. Ruto is an animal. I'm telling you, tukicheza na yeye atatukula sisi wote. Ukiangalia zile mili jamani, you know there are things that are difficult to speak. Zile mili ambazo zinatolewa mpaka saa hii kule Kwale, msichana bendera imekatakatwa imejazwa kwa mdomo. Ai! Hai!
Wachia hapo, wachia hapo. Wachia hapo.
No, no, wait. We are either going to have a country if we play. Ruto hana haja na Kenya, ako na haja tu kushinda 2027. Nothing else. He is not bothered about the children ambao wameua. Wale wanatolewa kwa bags even now as we sit here. It becomes very difficult morally kwenda kuongea na mtu ambao amekunyongea mtoto jana usiku. Wengine hawajazikwa. Ai! Lies all the time, and all the time Ruto lies, for that is his nature. Chidwe. Na pia nataka kusema hivi, Gen Z, Generation Z, oye! Muko viongozi ambao wamechaguliwa. Mimi ni katibu wa Jubilee na party leader wangu ni Uhuru Muigai Kenyatta, na amesema ametuma pole zake kwa familia, kwa niaba yake, kwa niaba ya wanajubilee, kwa niaba ya familia yangu. Tena nasema pole. Jubilee ndio ilikuwa chama cha kipekee kule Mlima Kenya. Ruto akakuja akafanya vile alifanya, yengine yote ni historia, na akaiba kura mpaka ya baba. Gen Z wamekuja wamesema finance bill, walisema amend or reject, walisema amend or reject. Sisi wengine tukafikiria finance bill ilikuwa amend. Ruto akafanya amendment na akapelekewa, lakini Gen Z walisema reject. Tunapofikiria mambo mengi na ukiangalia zile mili jamani, you know there are things that are difficult to speak. Zile mili ambazo zinatolewa mpaka saa hii kule Kwale, msichana ametolewa pande ya Thika Road, ile bendera imekatakatwa imejazwa kwa mdomo. Tunaweza sema mengi na najua tutakuwa na mkutano wa Azimio, lakini ukweli ni kwamba hata kama cabinet ilienda nyumbani, the buck stops with William Samoei Ruto. Ninasikia tukisema Koome apelekwa ICC. Sawa, lakini atakaye tagulia kwangu ni William. Hello. Mwenye atakayetangulia ni William Samoei Ruto. Na Gen Z wanasema Ruto must go. We are now in a very important phase ambayo tumesaidiwa na baba kuifikia. Ile tume ya IEBC ambayo sasa tunataka kuweka commissioners wapya, mwenye aliifuja ni William Samoei Ruto. Tumekaa sasa kuweka commissioners wapya. Kazi ya William akitutumia sisi ni kuweka commissioners ambao watamsaidia kuiba kura 2027. Kwa hivyo tunapokaa na yeye na tunapofikiria mambo ya kwenda mbele, tujue ya kwamba Wakenya, kwa sababu hizi protest za Gen Z zilifanyika zaidi ya counties 36. Over 36 counties zilikuwa na protest. Over 160 towns in Kenya walikataa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mazungumzo yanapokuwako, tujue ya kwamba mazungumzo ni ya kumrudisha William Samoei Ruto kwa kiti, kwa sababu Wakenya wamemkataa. And I know this is a very difficult thing kwa wengine, You know,
No, endelea.
Mimi nikiwa hapa, the only reason I'm not a member of parliament for Ndaragwa is because I stood with Baba. We stood with him and we stand with him. Gen Z have come to do what was impossible for us. Ruto is an animal. Ruto is an animal. I'm telling you, tukicheza na yeye atatukula sisi wote. Atatukula, Baba atatuongoza, sisemi atatuongoza. But I am begging you leaders, don't get tempted with being appointed a minister for 2 years in a dead thing. UDA is a dead dodo. KK is a dead unit. Anything we do is to give them life so that they can come and torment Kenyans more. Mimi nilipeleka mtoto wangu university juzi na nilimlipia 26,000 shillings per year. Leo hii wale ambao wanatakana kuingia university September mwaka huu, they have a bill for the same course, na niko na hiyo fee structure 316,000. 316,000. Mimi naona tumewasikia hawa Gen Z, lakini hatujawaelewa. We have not understood them. But I am not preempting anything that we are going to discuss later. I say my party leader ni Uhuru Muigai Kenyatta. Where we are today as Jubilee, kulingana na wale ambao wana Jubilee nimeongea na wao, ni kwamba it is very difficult to dialogue with William Samoei Ruto. I have fought for Jubilee, aliiba Jubilee. Sasa mnataka nikakae chini na bado ameiba chama changu.
This is for entertainment purposes only, family. Can you imagine they're retrieving bodies up at Kware? Kware is in Pipeline next to Githurai. So you see all those rumors we were being told and all that gaslighting that was being done. Ati there was no massacre in Githurai. What the hell? Those bodies look at least like 8, 10. It's the youth who started to retrieve them. Apparently the police are also on hand to take them. Also happening now, I coincidentally, LSK is having an assembly with the youth where they're trying to establish exactly how many people died during the Githurai massacre and during the demonstrations overall, because obviously there's still a lot of missing people and stuff like that. At the same time, family, remember Denzel, the one who was found in Juja at the bottom of the quarry, just like a dead rat. The JKUAT are now demonstrating. Juja Highway has been closed and they've blocked the highways and they want justice for Denzel. I'm going to attach his picture to this video. Family, this thing is a marathon. It's not a sprint. And it is far, far, far from over. And that's why it becomes hard, even with the small, small things that are being done ati to appease us, like sacking of the cabinet secretaries, it becomes hard to really see Nabii continuing as the leader of this nation. This is developing. I'll be back with more.